Na huku shule zikizidi kukamilisha muhula wa pili wakati wa ufunguzi wa shule, washikadau kwenye sekta ya elimu wamebuni namna ya kuhakikisha kuwa wamekamilisha mtalaa wa masomo, kuhakikisha kuwa muda uliopotezwa umefidiwa, haswa kwa kuhakikisha kuwa mitihani ya CBC imekamilishwa. Eneo la Gravity kumekuwa na pilkapilka za wanafunzi na walimu wakihakikisha mtalaa wa CBC umekamilishwa. Walimu wa maeneo ya jiji walinufaika pakubwa.
This, then you also make that, right?
Make a goof or a hole.
Tearing, okay?
Or my plea to the government is that the government should be able to open a mini CBC center, at least one per county. With this initiative, all the schools will be able to benefit, be it private or public.
Grade 3, 4, 5 learners were taken through a NEC project and practical assessments, where we, of course, did that back from school, and we thought it wise to come extend it here at CBC so that maybe CBC Gravity Center, so that maybe they may learn practically or see practically.
For them to bridge those lessons that were not covered during the demonstration lessons or during the demonstration period, they can bridge them up through bringing them alive, seeing them practically.
If I used to have at my age of learning or during school time like these places, maybe I could have done better things than what I've did now.
Wakati wa maandamano na get wazazi wanaogopa, kuna fear. Not only hata hapa side ya CBC, pia hiyo area pia watu wengine wanafanya mabiashara. Tuko na fear whereby customers pia hawezi kuja, shule pia hawezi kuja. So we need more security actually.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kuingia madukani, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo hivi punde. Usibanduke ulipo.